Kazi ya kutoa taarifa ya utendaji wa soko la bima. Taarifa hii ni kwa matumizi ya wananchi ambao ni wadau wetu wakubwa, lakini vile vile ni matumizi kwa ajili ya serikali na wadau wetu kujipima na sisi wenyewe kama TIRA kujipima. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio ambayo tunakwenda kuyatangaza leo ya mwaka 2023 katika sekta ya bima ni matokeo au ni mchango wa wadau mbalimbali. Kwa uchache naweza kuwataja. Kwanza ni wananchi na wateja wetu walioamini sekta ya bima kwa kutumia bidhaa na huduma za bima. Hawa ni wateja wetu ambao wameamini sekta kama suluhisho kwa matatizo yao au majanga mbalimbali ya kiuchumi na kijamii. Wametumia sekta yetu kupata kinga za mali, afya na uwekezaji. Mchango wa pili, mdau wetu wa pili ni watoa huduma za bima wa kategori mbalimbali. Tuna kategori zaidi ya 15 wakiwemo underwriters, intermediaries, bancassurance, technology firms, staff wa makampuni hayo kwa kubuni bidhaa na huduma ambazo zimesambazwa kwenye soko letu. Lakini mchango wetu mwingine umechagizwa na serikali. Serikali kwa kuweka mazingira mazuri, sahihi na kutoa maelekezo ambayo yamesababisha soko letu kukua. Kwa nyakati tofauti tofauti, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Rais wa Zanzibar, Waziri Mkuu wamekuwa wakiisemea vizuri sekta yetu, hivyo kuichagiza na kuwa imekuwa na mafanikio makubwa kwa mwaka 2023. Lakini na waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na Baraza la Wawakilishi Zanzibar wamekuwa wakitusaidia kutuelekeza, kama mlivyosikia vizuri mbunge wetu Mheshimiwa Hasunga alivyoeleza vizuri. Kwa serikali pamoja na bunge wamekuwa na mchango mkubwa sana katika kukuza sekta ya bima. Lakini wadau wengine ambao ni muhimu kuwatambua hapa ni wanahabari na vyombo vya habari. Hawa wametusaidia sana katika kuelimisha, kuchunguza, kutoa taarifa kwa wananchi kuhusu umuhimu wa sekta ya bima na umuhimu wa bidhaa za bima. Lakini wa mwisho, si kwa umuhimu, ni vyombo vyetu vya usalama. Tunaye afande sokoni hapa, vyombo vya usalama barabarani pamoja na vyombo vya uchunguzi vimetusaidia sana kufanya utafiti, kufanya uchunguzi wa madai ambayo tuna wasiwasi nayo na kuweza kudhibiti ubadhirifu ambao ungeweza kutokea endapo wasingeweza kutusaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaanza kuzungumzia taarifa yangu, niliona nitoe shukrani za dhati sana kwa wadau ambao nimewataja, lakini kwa wadau wengine ambao kwa namna moja au nyingine wamesaidia mafanikio ya sekta yetu kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini ni mamlaka ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 394. Imepewa majukumu katika maeneo matano. Eneo la kwanza ni kusajili watoa huduma na kutoa leseni Kwa watoa huduma wa aina mbalimbali. Tuna watoa huduma zaidi ya 1600 ambao nitaitaja baadaye. Kwa hiyo kazi hiyo tumekuwa tukiifanya kwa uzuri sana. Lakini kazi yetu ya pili ni kuandaa na kutoa miongozo mbalimbali ya usambazaji wa soko la bima. Sisi kwenye soko hili ni kama marefari, kwa tunatoa miongozo mbalimbali wa kuhakikisha kwamba soko liko salama na linakuwa kwa kasi inayotegemewa. Kazi yetu ya tatu imejumuisha katika kulinda haki za wateja, consumer protection. Kazi yetu ya nne ni kuendeleza soko la bima, kuhakikisha kwamba soko li himilivu. Himilivu means sustainable. Soko ni endelevu na ni salama. Lakini kazi yetu nyingine ni kutoa elimu ya bima kwa umma kwa kushirikiana na wadau. Na kazi ya mwisho, sio kwa umuhimu tena, ni kuishauri serikali kuhusu mambo mbalimbali ya kibima, kama ambavyo tunaendelea kuishauri serikali kuhusu ukataji wa bima kwa vyombo, kwa mali za serikali, umuhimu wake. Lakini tunaendelea kuishauri serikali kuhusu bima afya kwa wote, kama ambavyo tumeona sasa tuna sheria ya bima afya kwa wote ambayo mjadala umetufungua macho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna namna ya kupima utendaji kama soko letu linakuwa au halikui. Naomba nizitaje viashiria vya utendaji wa sekta ya bima. Hivi ni viashiria ambavyo ni worldwide, ni standard ya kimataifa. Unaweza kupima utendaji wa soko la bima kwa kuangalia idadi ya watoa huduma, kwa maana ya geographical location pamoja na spread, kwa maana ya wingi, spread na geographical location. Kwa tutaangazia kwenye taarifa yetu namna ambavyo tumetawanyika nchi nzima kama watoa huduma. Kwanza tuko wangapi nchi nzima, tumekaaje? Lakini kiashiria cha pili, indicator ya pili ni idadi ya wakata bima, policy holders, number of policy holders. Watu wanaokata bima wameongezeka kwa kiwango gani? Hiyo ni kiashiria namba 2 cha kuonyesha ukuaji au kutokukua kwa sekta. Eneo la tatu ni kuangalia idadi ya wanufaika, beneficiaries. Policyholders wengi kwenye bidhaa zetu wanakuwa na watu ambao wanafaidika, wanaongezeka kwa kiwango gani? Lakini eneo la lingine ni idadi ya ajira tunazozitoa kama sekta. Sekta yetu inatoa idadi ya inaajiri wataalamu, lakini vile vile inaajiri watu ambao si wataalamu. Kwa kutakuwa na direct na indirect number of employees inaongezeka kwa kiasi gani kwenye sekta. Ukiwa na kipimo hicho, unapima ukuaji wa ajira zinazoongezwa kutokana na kukua kwa sekta. Kwa hiyo kwenye taarifa hii naye tutaeleza kidogo insight ya namna ambavyo tumekuwa. Lakini namna nyingine ya kupima ni uandikishaji wa ada za bima, underwriting, premium underwritten, kiasi gani tumeandikisha bima kwa maana ya volume. Lakini unapima vile vile kwa kuangalia ulipaji wa madai, claims payment. Kazi yetu kubwa sisi kama bima ni kulipa fidia. Kwa hiyo fidia inapolipwa kwa wingi kwa majanga yaliyotokea ambayo ni halali, ni dalili kwamba soko linafanya compensation vizuri, watu wameondolewa kwenye umaskini baada ya kupata majanga.
Lakini kigezo kingine, indicator nyingine ni wastani wa matumizi ya fedha, kwamba household anatumia shilingi ngapi kwa ajili ya bima. Kuna matumizi ya chakula, matumizi ya matibabu, matumizi ya mavazi na matumizi ya bima ni shilingi ngapi kwa mwaka kwa mwananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tutawapeni leo average Mtanzania anatumia shilingi ngapi kwa ajili ya bima. Nchi zilizoendelea watu wanatumia nyingi zaidi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuhamasisha matumizi, sehemu kubwa ya income ya mtu itumike katika kuprotect mali, afya na uwekezaji anaoufanya kupitia mfumo wa bima. Lakini eneo lingine tunaloangalia, indicator tunayoangalia ni level of retention, ubakizaji wa bima nchini. How much we retain our premium within our market. Hiyo nayo ni kipimo ambacho ni standard inatumika kimataifa. Eneo lingine tunapima ukuaji wa soko kwa kuangalia mali za bima katika soko, investment level. Sehemu nyingine tutaona kwenye taarifa yetu ni bidhaa mpya zilizoingia sokoni. Kila mwaka tunachakata bidhaa hizi, kiwango gani, ubunifu gani unafanyika kwenye soko ili kumatch na mahitaji ya wananchi. Kwa taarifa itaonyesha vile vile ni kwa kiwango gani soko letu ni innovative. Kila mwaka tumetoa bidhaa kadhaa. Lakini sehemu nyingine ni kuangalia mwenendo wa ukuaji wa uandikishaji wa bima za mtawanyo. Reinsurance business ina expand kiasi gani? Iki expand reinsurance business ina affect retention. Na iki affect retention maana yake uchumi wetu unabakiza hela nyingi zinazokwenda kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo kwenye taarifa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa tumeonyesha tuna fare vipi kwenye reinsurance business. Eneo lingine ni mchango wa bima katika pato la taifa. Tunachangia kiwango gani kwenye GDP, Gross Domestic Product? Mchango wetu kama sekta ukilinganisha na GDP unakuwa kwa kiwango gani ukilinganisha na sehemu zingine? Madai ya bima yanayolipwa nimesema. Thamani ya mitaji ya soko la bima ni eneo lingine ambalo unapima au ni kiashiria, ni indicator ya namna ya kupima utendaji wa soko. Lakini mwenendo wa mali za uwekezaji katika soko ni namna nyingine tunapima ukuaji wa soko la bima. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuona hivyo viashiria muhimu katika kupima soko la bima, sasa niruhusu niende kuzungumzia dondoo muhimu, highlights, katika taarifa ya utendaji wa soko la bima kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, ada za bima kwa ujumla, premium underwritten, zimeongezeka kwa asilimia 7.4 kutoka Tanzania shillings bilioni 1.155 mwaka 2022 hadi kufikia bilioni 1.240 mwaka 2023. Tumeongeza uwezo wa kuandikisha ada kwa asilimia 7.4 kwa mwaka. Hongereni sana insurance companies. Lakini kwenye taarifa hii Vile vile tumeongeza uandikishaji wa bima mtawanyo, reinsurance capacity, kwa asilimia 30.4 kutoka, hongereni sana reinsurers, mwaka 2022 tuliweza kufanya bima za mtawanyo bilioni 201, lakini mwaka 2023 tumefikia bilioni 262.5. Congratulations reinsurance companies. Mwenendo huu unaashiria ukuaji wa soko la bima both kwenye direct insurer lakini kwa reinsurance business as well. Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa sijui hapa na muaddress nani? Waheshimiwa viongozi, kwenye hii grafu hapa tunaonyesha namna ambavyo uandikishaji wa ada za bima umeongezeka. Kwenye bima za mtawanyo umetoka bilioni 201 hadi kufika bilioni 262, 30.4%. Lakini kwenye uandikishaji wa bima za kawaida direct insurance umetoka 1.1 trillion mpaka kufika 1.2 trillion, ambao ni ongezeko la asilimia 7.4. Kama nilivyosema, sehemu nyingine ya kupima ukuaji wa soko la bima ni kuangalia idadi ya watoa huduma za bima. Kwa taarifa tunayo present leo, idadi ya watoa huduma imeongezeka kwa asilimia 33 kutoka watoa huduma 1165 mwaka 2022 hadi kufikia watoa huduma 1549 mwaka 2023. Sehemu nyingine ni ajira. Ndugu zetu hawa watoa huduma wameweza kutoa ajira kwenye sekta ya bima zimeongezeka kwa asilimia 34.1. Hongereni sana insurers kwa kuajiri wa Tanzania. Mwaka 2022 tulikuwa tumeajira ajira rasmi 4173, lakini mwaka 2023 ajira rasmi ilikuwa 5595. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 34. Hongereni sana sekta ya bima. Ukuaji huu unaonyesha kuongezeka kwa ajira kutoka soko la bima pamoja na kuongeza wigo wa watoa huduma. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hiyo ni graph inayoonyesha idadi ya watoa huduma za bima mwaka 2022, hiyo green, alafu hiyo yellow ni kwa mwaka 2023. Ajira zimeongezeka na vile vile watoa huduma wameongezeka. Kwenye eneo la mali, mali za bima zimeongezeka kwa asilimia 26.8 kutoka bilioni 1.6 mwaka 2022 mpaka bilioni 2.1 mwaka 2023. Mali za uwekezaji zimeongezeka kwa asilimia 9.3 kutoka Tanzanian shillings 1.17 billion mwaka 2022 mpaka bilioni 1.278 mwaka 2023.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, hiyo ni grafu tu inaonyesha ongezeko la mali za watoa huduma na ongezeko la uwekezaji. Kama ambavyo inaonekana tumeongeza uwekezaji kwa asilimia au mali pamoja na uwekezaji kwa asilimia 28.6. Kwenye kipimo cha madai ya bima na madeni, madai ya bima yanayolipa yameongezeka kwa asilimia 25.5. Maanake tumepeleka fedha nyingi kwa kufidia watoa huduma. Mwaka 2022 kufidia waathirika. Mwaka 2022 madai ya bima yaliyolipwa yalikuwa na thamani ya shilingi milioni 389. Mwaka 2023 madai yaliyolipwa yalikuwa na thamani ya shilingi milioni 488.2. Madeni yameongezeka kwa asilimia 44.4 kutoka bilioni 1.007 mwaka 2022 hadi kufikia bilioni 1.4 mwaka 2023. Mheshimiwa Katibu Mkuu, grafu inayoonekana hapo sasa ni madai, trendi ya madai pamoja na madeni. Kwenye madai sekta yetu imeongeza madai ya bima kufikia milioni 888.2 ambayo ni sawa na asilimia 25.5. Sehemu nyingine ya kipimo nilisema ni retention. Kwenye retention, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ubakizaji wa bima nchini umeonyesha mwenendo tofauti kati ya klasi moja ya bima na klasi nyingine ya bima. Kwa bima za kawaida, general insurance, kiwango cha ubakizaji kiliongezeka kutoka asilimia 49.4 mwaka 2022 hadi kufikia asilimia 55.5 mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 12.3. Hongereni sana kwa hiyo capacity mlioitengeneza. Hali hii inaashiria uwezo wa makampuni ya ndani na uwezo wa kuchukua vihatarishi na kupunguza utegemezi wa kampuni za nje. Kwa upande mwingine, ubakizaji wa bima